Mafanikio ni tabia, na nimekuwa nikilieleza hili mara nyingi sana kwamba tabia zako zinaweza zikatoa ishara ya kwamba wewe unaweza ukafanikiwa kiasi gani au kutofanikiwa kiasi gani. Watu wengi sana huwa wanakuwa na New Year resolution, ni kama kuandika mambo mapya katika mwaka mpya kwamba ambao anatarajia kuyafanya, lakini huwa hali ya kusikitisha sana inapofikia mwisho wa mwaka Disemba, unakuta kwamba yale mambo huwa wala hayajakamilika, na huenda hata moja hayajakamilika. Lakini leo sitaki sana tuangalie upande huo, kwa sababu mafanikio ni tabia. Nimekuandalia tabia 9 ambazo kama ambavyo huu mwaka unakwenda kuuacha very soon, basi na tabia hizi hebu ziache, achana nazo kabisa, hakikisha unaachana nazo ili kwamba itakapoanza tarehe 1 mwezi wa kwanza uwe mtu mpya kwa namna ya tabia mpya kabisa ambazo utazijenga. Lakini hizi tabia mbaya mbaya nitakazosema hapa 9, tafadhali uziache, kwani hizi ni tabia ambazo zimedominate kwa watu wengi sana na wengi sana wanazo tabia hizi. Karibu sana, hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Yeah, it's December 2020. Tunaelekea mwishoni kabisa. Sasa kwa wale wageni, tafadhali hakikisha una subscribe, una comment, una share video zetu ukitazama, lakini pia usisahau kutugongea alama ya like, na kupitia comment zako pia ina maana nami pia nitakuwa najifunza kitu fulani, so itakuwa each one teach one. So tuende moja kwa moja. Nimeongea kwamba leo hii nataka niongelee tabia ambazo ni muhimu sana kuziacha, especially tunapokuwa tunaacha mwaka huu, tunauacha hivi karibuni inshallah, kama tutafika, kwa sababu mwanadamu historia yake inaweza ikabadilika ndani ya sekunde tu. Sasa tabia ya kwanza ambayo ni muhimu sana kuiacha, tabia ya kuacha au kutoweka akiba. Kama umefanya katika mwaka huu ambao umekuwa unaishia, basi tafadhali kwenye mwaka ambao unakuja, tafadhali hakikisha kabisa kwamba wewe unakuwa mtu mpya, kwa maana utaanza kuwa unaweka akiba. Tunaongea mapema kwa sababu bado mwaka hujaanza. Kwa hiyo ukianza, ina maana jiandae sasa. Ina maana ukianza unaweza ukaanza na tabia hizi mpya moja kwa moja, sawa sawa. Kwa hiyo kwa mfano kwenye kitabu cha The Richest Man in Babylon, ili limeelezewa vizuri sana, na hata wamejaribu kutoa mwongozo fulani kwamba unaweza ukaweka 10% ya kila kipato ambacho unapata, kwamba 10% of each payment that you get is for you to keep, kwamba 10% ya kila kipato unachopata ni kwa ajili yako wewe kujiwekea, weka akiba. Kwa hiyo anza kuweka akiba, acha tabia ya kutoweka akiba. Tabia ya pili ambayo unatakiwa kuiacha ni kupuuzia afya yako. Watu wangapi mpaka leo bado, au watu wangapi kwenye mwaka wote huu, tuseme kuanzia Januari mpaka Disemba, wamekuwa ni watu wakiendekeza kunywa pombe sana? Haijalishi hata kama ukisema kwamba wewe una hela nyingi sana ndio maana unakunywa pombe sana. Unajua ukija kuangalia mwisho wa siku nini faida ya pombe, unagundua oh, faida yake sana sana huwa ni kile kilevi kinachoingia kichwani kama ni faida, lakini faida nyingine labda ile ladha kama unaipenda ndio labda faida pekee unazopata, lakini hakuna faida zozote kiafya. Na zaidi ni kwamba asubuhi labda unaweza ukaamka unaumwa, unajisikia vibaya, na zaidi umechoma hela zako, umetumia, au inaweza zikakuingiza katika matatizo makubwa mengine, kwa sababu tunajua pia pombe ni chanzo cha matatizo mengi sana ambayo yanatokea. Topic kama hii watu wengi sana huwa hawapendi uguse, kwa sababu ndio sehemu watu wanaopendelea, ndio mapenzi yao yapo hapo. Hata watu wengi sana wanaishi, lakini wanatamani sana ifike Ijumaa, kwa sababu weekend, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili wanaenda sana kwenye vikao vya hii kitu. Na watu wengi ukigusa hapa wanaweza wakaanza kukuchukia, lakini usichukie kila unaposikia vitu. Jitahidi sana kuwa makini kwa vile vitu ambavyo vinakufanya uchukie, kwa sababu huenda ndivyo vinavyohitaji kweli uvishughulikie. Tabia ya kula ovyo pia ina maana unaipuuzia afya yako. Kula ovyo naongelea kwamba yani unakula kila kitu, yani kila kitu unakula. Huwezi kula kila kitu bana, wewe sio panyabuku, sawa? Kwa hiyo usile kila kitu, jitahidi kula kwa afya. Lakini tabia pia ya kutokunywa maji pia itakuwa inamaanisha kwamba unapuuzia afya yako. Tabia ya kutolala mapema unapuuzia afya yako. So huu ni mwaka ambao utakiwi, so katika mwaka unaoanza hakikisha hizi tabia ambayo unaziacha huku nyuma, sawa sawa? Alright, lakini pia hata masuala ya kufanya check up na nini, kama ukipata nafasi au jambo linapotokea kwamba inabidi ni muhimu, basi ni muhimu kufanya hivyo, sawa sawa. Tabia ya tatu ambayo unatakiwa kuiacha kama vile unavyouacha mwaka huu, tabia ya kupenda kujilinganisha na watu wengine, especially kwenye mitandao ya kijamii. Unajua ukiangalia tu mitandao ya kijamii ilivyokaa, angalia Instagram, angalia Facebook, maisha ya watu wengi sio real. Ni watu wachache sana ambao wanakuonyesha uhalisia wa maisha yao. Na kwanza, kwa nini uonyeshe uhalisia wa maisha yako? Unaona kutoka kwenye swali hili, kwa hiyo watu wanajivika sasa namna fulani ya kutaka kuonyesha maisha fulani, na athari yake ni kubwa sana na imeshatokea mpaka sasa, kwa sababu inaonyesha moja kwa moja itakuwa ni vigumu sana labda vijana wengi kufanikiwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko tayari kuonekana ameanzia chini. Kila mtu anataka aonekane ameanzia juu, ana kila kitu. Yani fikiria kwa mfano yule mtu aliyekuwa anakuambia kwamba bana, sisi tunajua zamani wakati tunaanza hii biashara yetu ya kuuza ndizi, kabla tujafungua ile soko kubwa, tulikuwa tunafuata ndizi kule kwa mguu aisee. Lakini ona sasa, kuna mtu anaanza leo anataka aende na Sio yani ya kwake, yani anataka aende na gari kufuata ndizi. Kwa hiyo unajua kuna vitu havitawezekana. Kwa hiyo mtu anayeanza pia anataka aanzie juu. Sasa unaanziaje juu wakati wewe ndio unaanza? Kuanzia chini ndio formula. Hata namba 1000 haifikii 1000, lakini lazima ianze na 0, 1, 2, 3, unakwenda inapanda. Kwa hiyo it's okay to start small. Ni sawa tu kuanzia chini. Sawa sawa. Kwa usipende kujilinganisha na watu wengine kwenye mitandao ya kijamii. Utakuja kupotezwa na watu ambao hata sio maisha yao halisi pia. Tabia ya nne ambayo unatakiwa kuiacha ni kupuuza mawasiliano na ndugu zako wa karibu. Family comes first. Familia kwanza. Fikiria ndugu kama yani wale ambao wa karibu sana lakini upo nao mbali physically, yani labda wazazi. Ni muhimu sana kutengeneza bond, kutengeneza mawasiliano na ndugu zako wa karibu. Wasiliana nao. Kwa nini? Kwa sababu huenda wewe ukaendekeza au ukaendelea kujenga marafiki wa karibu ambao unakula nao bata, unafanya nao hiki, unafanya nao kile, kila siku maisha ya mjini. Ndugu zako wewe unawaweka pembeni, wakikwambia hata wana shida yoyote au wakikucheki au wewe unawaambia huna, japo unaweza kuwa nacho, lakini hawa marafiki wa karibu, watu wa mjini nini, chochote uko tayari kufanya chochote. Lakini twende kwenye mifano halisi. Tumeona watu wengi hapa mjini, siku akipata matatizo, kama siku akiugua sana, siku hivi na hivi, nani haswa huwa anabaki naye? Wale watu wa mjini wote huwa wanaishia mjini. Lakini unakuta familia sasa, wale watu wa karibu ambao wengine inabidi hata wasafiri kutoka huko walikokuwa, ambao watu walikuwa uwajali, inabidi waje sasa waanze kukaa na wewe karibu kwa sababu umepata matatizo. Kwa hiyo hili ni jambo la kuangalia sana, waweke karibu watu ambao ni familia, ndugu zako. Sawa sawa. Tabia ya kupuuzia mawasiliano na ndugu wa karibu, especially wazazi, hii tabia iache. Na tabia ya tano ambayo unatakiwa kuiacha kabisa ni tabia ya kupuuzia kufanya mazoezi, tabia ya kutofanya mazoezi. Tunajidanganya sana wakati mwingine tukiona, mbona nimeamka niko fresh, niko sawa, niko fresh, yani hamna tatizo lolote, natembea tu vizuri, hamna kinachouma, nini nini. Mwili wetu ulivyo ni muhimu sana kufanya mazoezi. Ni muhimu sana kufanya mazoezi. Tunaoendesha magari, mara nyingi tu magari lazima yaende garage, yafanyiwe service labda, unajua kuna watu wanafanya service kila mwezi. Kwa mfano kwa magari yanayosafiri labda ni lazima yafanye service kila baada ya safari au kabla ya safari. Kwa unaona, kwa hiyo service ya mara kwa mara huwa ipo. Then vipi miili yetu sisi? Unajua unapofanya mazoezi unakuwa ni kama unafanya service fulani, unafanya mazoezi fresh, una uservice mwili wako, yani una sweat vizuri na unakaa vizuri. Watu wanaofanya mazoezi hawaugui ovyo ovyo. Watu wanaofanya mazoezi wanakuwa vizuri, yani hata kwenye mambo mengine mengi. Kuna faida nyingi sana katika kufanya mazoezi, nyingi mno, yani kama nikisema tuanze kuzielezea, lakini sio mahali pake. Lakini mazoezi ni muhimu. Tabia ya kutofanya mazoezi unatakiwa kuiacha kama unahitaji kuwa mtu mwenye mafanikio katika mwaka ambao unakuja. Ili unaweza ukaliangalia pia, liweke kwenye listi yako. Tabia ya sita ambayo unatakiwa kuiacha ni tabia ya kuchelewa. Hii sehemu kubwa sana ilikuwa tabia yangu mimi. Nilikuwa nashindwa sana kuwahi, yani nikiitwa sehemu lazima nichelewe, lazima nichelewe. Bana sijui kuna nini lazima nichelewe. Au hivi hivi na hivi. So ni tabia ambayo nimekuwa nikipambana nayo sana. Yani kama kuna weakness kubwa ambayo mimi nilikuwa nayo basi ni hii. Na nimekuwa nikipambana nayo, na nikiisema hivi ina maana naianika hadharani, kwa hiyo naizidi kuiweka mbali na mimi. Kwa hiyo kama na wewe pia ni mtu wa namna hii, basi hili ni jambo la kuliacha kabisa kama unahitaji kuwa mtu mwenye mafanikio kwa mwaka unaokuja. Tabia ya saba ambayo unatakiwa kuiacha ni kuendekeza majonzi ya matatizo yaliyopita kwa muda mrefu sana. Unajua makosa, kufanya makosa sisi kama wanadamu ni sehemu ya maisha kabisa, na makosa yanapotokea mara nyingi huwa yanakuja ili kutufundisha jambo fulani lenye faida au manufaa kwetu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuwa makini sana na kuangalia somo liko wapi katika kosa hilo ambalo limetokea, ili ujifunze afu uende mbele zaidi, kwa sababu usipojifunza ni kwamba unaweza ukaendelea kuishi ukiwa unaendelea na manunguniko yako afu ukarudia tena kosa lile lile likatokea tena. Lakini ukijifunza, na pia jamii itajifunza sana kutoka kwako. Kwa hiyo unaweza ukawa mentor mzuri, unaweza ukawa mwalimu mzuri wa jamii, kwa sababu umeweza kuinuka ukaenda juu zaidi ya tatizo ambalo lilikuwa limekupata, mpaka yani ukawa hamasa kwa watu wengine wakataka sasa kujifunza kwako, umewezaje kutoka hapo. Kwa hiyo ni vizuri pia sisi tuwe mwanga mzuri kwa watu wengine. Kwa hiyo acha tabia ya kuendekeza majonzi ya mambo yaliyopita. Your past is your past, it belongs huko past. Ndio maana iko huko nyuma, kwa hiyo achana nayo. Usiwe unaangalia nyuma, unatakiwa kwenda mbele, kwa sababu you are not heading that way, you are not heading backwards. Wewe unakwenda mbele, kwa hiyo usiangalie nyuma. Unaweza kaangalia nyuma kwa maana ya kujifunza mara moja, lakini focus zaidi mbele unapokwenda. Sawa sawa. Tabia ya nane ambayo unatakiwa kuiacha kabisa ni kujilaumu au kujisikia vibaya kwa kutokuwa pale ulipotaka. Haya ni maisha, yana mitihani mingi tu ya kutosha. Unaweza ukajipanga vizuri sana, lakini kuna mambo yanaweza yasiende vile ambavyo wewe ulitarajia. Sawa sawa. Kwa sababu sisi tunapanga, lakini yupo Mwenyezi Mungu ambaye ameshapanga kabisa kuhusu sisi. Kwa hiyo hili pia lisiwavunje moyo watu wakasema kwamba kama alishapanga basi Sasa tupange nini? Tunaendelea kupambana. Fanya sehemu yako huku ukiendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, then na yeye atajua atakutengenezea vipi. Sawa sawa. Wanasema unaweza ukawa dereva mzuri sana barabarani, lakini akatokea dereva mpumbavu akakusababishia ajali. Kwa hiyo wakati ukiwa dereva mzuri sio kigezo kwamba sasa mimi ni dereva mzuri. No, unatakiwa kuendelea kuwa makini. Yaani kuwa makini iwe ni sehemu ya maisha yako, lakini kwa kitakachotokea uwe mwepesi kuelewa na kuangalia mbele zaidi. Acha tabia ya kujilaumu au kukaa unajisikia vibaya, kwa nini sijafika pale ambapo nilitakiwa kuwa, au kwa nini sipo sehemu fulani mimi nitakiwa kuwa pale. Kitendo cha kufanya hivyo kinakupotezea muda mwingi sana. Huenda muda huu ungeutumia vizuri, ungeweza kukufikisha sehemu moja nzuri zaidi. Tabia ya 9 ya mwisho ambayo unatakiwa kabisa kuiacha ni kuogopa kuuliza kile unachokitaka popote pale. Kuna watu wengi sana ambao wamekuwa anatamani kitu fulani lakini hasemi, haulizi, ila anafikiria tu kwamba watanifikiria tu, watajiongeza wao, watanifikiria mimi. I say haiwezi kuja. Yani haiwezi kuja kwa sababu watu sio malaika kwamba watawaza, oh, nafasi hii itamfaa fulani tumpatie. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha ukiona kama hii fursa mimi hapa ndio pananifaa, nenda uliza, omba, sema, gonga, utafunguliwa. Sawa sawa. Kwa hiyo sema, omba, yani usisite ukakaa unataka mtu akufanyie kitu husemi, unataka sijui uone nini husemi, unataka kwenda sehemu husemi, unataka kitu fulani husemi, huombi, ila unahisi tu kwamba watu watajiongeza watakupatia. Hiyo swala inaweza kuwa gumu sana. Na kifanya hivi ina maana unaweza kujikuta ukawa ni mtu yule mwenye manunguniko point iliyopita, na au utaendelea kuwa mtu wa point ya 7 kwamba kuendeleza majonzi ya mambo yaliyopita, kwamba kwa unanungunika kuhusu mambo uliyoyakosa au uliyokosea. Sawa sawa. A quick recap, mambo ambayo unatakiwa kuyaacha mwaka huu unavyoishia. Kuacha kuweka akiba au kutoweka akiba ni jambo unatakiwa kuliacha. Kupuuzia afya yako ni jambo unatakiwa kuliacha. Kujilinganisha na watu wengine kwenye mitandao ya kijamii unatakiwa kuacha kabisa. Kupuuzia mawasiliano na ndugu wa karibu, especially wazazi, acha kabisa hiyo tabia. Kutofanya mazoezi, acha. Tabia ya kuchelewa, acha. Kuendeleza majonzi ya mambo yaliyopita, acha. Kujilaumu au kunungunika, kujisikia vibaya, kwa nini mimi sijapata kitu fulani, acha. Lakini pia tabia ya kuogopa kuuliza au kushindwa kuuliza au kushindwa kusema kile unachotaka ukiamini kwamba watu wanaweza wakakufikiria tu, acha kabisa. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Niambie kile ambacho umejifunza kwenye somo hili na niambie tabia nyingine zaidi ambazo unaona ni muhimu sana watu wakaziacha, ili tunakokwenda huko basi tuende tukatengeneze tabia mpya kabisa. Kuna somo litakuja lingine, litakuwa linahusiana na jinsi gani ya kuanza upya. Kuna tabia mpya ambazo nitazielezea zaidi, lakini kama upo makini utagundua pia hapa hapa kwenye hizi ni kiasi cha ku reverse, unarudisha kinyume chake, ndio na kitu ambacho unatakiwa uanze kujifunza na kufanya sasa hivi. Mpaka wakati mwingine tena, usiache kulike, kucomment na kushare kwa mtu mwingine. Success Path Network, each one teach one 2020.